Leo ni siku kubwa sana kutoka Auto Medali Tanzania Limited ama Medali Motors, ambapo hii leo tunakabidhi magari matatu kwa wateja wetu ambao waliagiza nasi. Tunawashukuru, tunawapongeza kwa kutuamini na magari yao yamefika rasmi, na leo kila gari inakwenda kwa mwenyewe. Gari hizi zimechukua chini ya siku 40 kuanzia kuagizwa hadi hii leo siku ya kukabidhiwa. Ya kwanza ni Mitsubishi ya mwaka 2010, leo tunamkabidhi mwenyewe. Na gari hizi zinapendwa sana hivi sasa kwa sababu kwanza ni bei rahisi, lakini kama haitoshi ni gari za juu, na unafahamu tena watu tunapenda gari za juu. Kwa hiyo imekuja Mitsubishi Mnyama Outlander na leo anakabidhiwa na tayari imeshakula full tank. Mnyama Harrier 2008, gari ambayo haijawahi kuchuja tangu kuanzishwa kwake, gari ambayo ina mvuto kwa watu wa aina yote, kwa watu wa rika zote. Mnyama amekuja na imekuja na faida zaidi ya tairi sports rim, yani na sisi hatuna tamaa. Tairi ambayo imekuja nayo tunamwacha nayo mteja kama ilivyo. Imefika kwa wenyewe, imeshakula full tank, anakabidhiwa mwenyewe hii leo. Na ya mwisho ni Toyota Noah SR40, gari moja ya kivita kweli kweli, gari ya maana kweli kweli. Mteja ameagiza na leo tunamkabidhi, imeshakula full tank. Mwezi wa 12 chombo inaenda zake Moshi hiyo kwenda kuhesabiwa. E bwana, hii ni Medali Motors, hujachelewa, muda ni huu. Karibu uagize nasi tukukabidhi gari yako ikiwa bulbul.
Maelezo kama ambavyo tumemsikiliza mkurugenzi mtendaji wa Medali Motors Ahmed Ally akielezea kwamba siku ya leo Novemba 19, 2023 anakabidhi magari matatu.
Pango yote iko humu ndani, na hii kadi ndo gari yenyewe ya kuitunza kweli kweli.
Sawa. Ndio. Aha.
Ehe.
Sawa sawa.
Na hiki ndio utambulisho wa gari yako, plate number.
Asante sana.
Kwa hiyo hapa tutakufungia, utaanza kula maisha.
Haya.
Karibu. Moshi naenda mwezi wa 12.
Itapanda lazima.
Ah, inafika hii.
Tuombe Mungu.
Karibu sana bwana.
Inaenda mdeni.
Unajisikiaje kupata gari yako siku ya leo nakabidhiwa na Medali Motors?
Kwa kweli mimi ni siku ya pekee kabisa kwangu na nimefurahi sana, na katika historia yangu ya maisha yangu toka nimezaliwa, leo ni mara ya kwanza kumiliki chombo kama hiki.
Hujawahi kumiliki gari?
Hata siku moja. Leo ni ndoto yangu.
Kwa nini ulichagua Medali?
Nimechagua hii kampuni, nimesikia kwenye matangazo na kwa watu mbalimbali kwamba hii kampuni iko makini na ni uaminifu. Ndio kitu ambacho nimewapendea tu basi.
Unamwambia nini mtu ambaye anatamani na yeye kuagiza chombo yake, kwa maana gari ya ndoto yake kwa Medali Motors?
Mimi nawaambia kwanza, wanaona hii gari yangu, waje niulize kwamba hii gari umeagiza wapi, nitawaelekeza au nitawapeleka mpaka ofisini. Kwa hiyo kikubwa hii kampuni naiamini.
Wakumbushe gari yako aina gani?
Gari yangu ni aina ya Noah. Inaenda Moshi hiyo.
Hongera sana.
Asante.
Unakwenda Moshi kuhesabiwa.
Nenda mwezi kwa sababu ya mama.
Uko na mama pembeni.
Kuna mama pembeni na wasiwasi.
Unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Mr. Tadei P Swai.
Hongera sana Mr. Tadei.
Nimetokea Kibamba.
Hongera sana. Hongera mami.
Tunashukuru, tumshukuru Mungu, tumpe sifa yeye. Maana vitu vyote alivyoumba duniani alisema tuvimiliki. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Kwa hiyo tunasema asante kwa uzuri wake na kwa wema wake, tunamrudishia yeye. Na nyie pia tunasema asanteni, Mungu azidi kuwatunza, tunawapenda na tutazidi kutangaza biashara hii kwa wengine ambao, maana wote tunatakiwa tumiliki. Tusiwe chini tuwe juu.
Kwa namna gani umeifurahia huduma ya Medali Motors?
Tunashukuru. Nimefurahi sana kwanza kumuona mtangazaji Ali Mohamed msemaji, maana nilikuwa simfahamu.
Msemaji
Kwa mara ya kwanza
namuona kwenye
Ahmed Ally.
nimemwona Mohamed Ally. Nimemwona live, nimefurahi.
Sawa, bila shaka naye siku nyingine utaagiza chombo yako mwenyewe sasa.
Amina, napokea.
Unaitwa nani?
Naitwa Sekunda Shayo.
Hongera sana Sekunda Shaya.
Asante, asante sana.
Noah tayari imeshakabidhiwa hapo. Zoezi linaloendelea ni kupiga picha, na sasa tunakwenda kushuhudia gari ya pili Mitsubishi Outlander 2010 ikiwa inakwenda kukabidhiwa na mkurugenzi mtendaji wa Medali Motors Ahmed Ally. Tunaona hapo huyo ni mteja wake wa pili ambaye aliagiza na Medali Motors. Kama ambavyo wanakuwa wanakuambia ofisi zao zinapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza, na tunaona hapo ni kadi ya gari yake hapo akiwa anapokea maelekezo kutoka kwa wasemaji Ahmed Ally.
Yes, tunamkabidhi Mitsubishi Outlander ndugu yetu McDonald, na yeye aliagiza nasi, na hii leo chombo yake imefika na rasmi tunamkabidhi chombo ikiwa ya moto nyeusi na waka. Kwa hiyo bwana McDonald hivi sasa anaingia mjini kuanza kupiga honi.
Na full tank.
Na amekula full tank kutoka BUTL. Yaani kimsingi ni kwamba tunampa mwanzo wa maisha.
Sawa, McDonald mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema, hongera sana.
Asante sana.
Ndinga yako ya ngapi?
Ni yangu ya kwanza.
Ya kwanza. Kwa nini ulichagua Medali Motors?
Medali Motors nilichagua kwa sababu unajua Kampuni nyingine za uagizaji unaweza ukawa na mashaka nao. Unaweza ukaagiza gari nyeupe ikaletwa gari nyeusi. Ya, alafu na pia jaribu kuangalia value for money. Una kidogo unapata option ambazo na wewe kwako wewe inakuwa na unafuu. So kiujumla wako vizuri na nimefurahi sana kufanya nao kazi. Yeah.
Sawa, unamwambiaje ambaye naye anatamani kuagiza gari na Medali Motors?
Yeah, nawaambia kwa mtu yeyote ambaye anayefikiria au anakuwa na wazo tu ni afike tu Medali, hamna sehemu nyingine yote.
Sawa, hongera sana na kila la heri bwana barabarani.
Asante sana.
Waambie gari imechukua muda gani tangu siku umelipia mpaka leo? Haijazidi hata zile siku ambazo tumeweka za makadirio ambao ni siku 45.
Ilikuwa ni muda gani?
Amelipia mwezi uliopita. Yes, na baada ya kulipia mchakato kaanza na leo chombo yake imefika rasmi. Yes, yani hapa hausubiri kama unasubiri mtoto. Ukishaagiza tu chombo yako imefika.
Ndio kama ile unaagiza leo naendesha kesho, kwa hiyo tuko mule mule.
Mle mule agiza leo naendesha kesho. Lakini sio tu kuagiza na kuendesha kesho. Kile ambacho umekiagiza ndicho ambacho kinapata. Na hii Mitsubishi Outlander ni moja kati ya gari ambazo zinakuja kwa kasi sana, kwa sababu kwanza iko juu, alafu bei yake ni rafiki sana. Hii kwa mazingira yetu ya Kitanzania ni gari very suitable. Ni gari ambayo iko very comfortable ndani, ni gari ambayo nje iko sawa sawa, alafu inauzika kwa bisho kama McDonald. Gari kama hii inauzika vizuri mno, yani inatazamika.
Vibaya mno.
Hatari hiyo.
Ataombwa sana lifti.
Ni hatari hiyo. Ata enjoy.
Tumeshuhudia umemkabidhi mwenye Noah, lakini pia Outlander ni gari ya tatu ni Harrier. Mwenyewe yuko wapi ama ikoje hii?
Ya, kwanza tunawashukuru wale ambao tumewakabidhi gari zao hii leo, Na hakuna kitu kizuri kama customer satisfaction, yaani mteja kuridhika. Na ukimsikiliza Bwana Swai ameridhika, alichoagiza ndicho ambacho kimekuja. Ukimsikiliza McDonald ameridhika, kile ambacho amekiagiza ndicho ambacho kimekuja, na muda ambao tuliwaambia ndio muda ambao tumefanya kazi ndani yake. Mwenye Toyota Harrier, mnyama huyu hapa, yeye amesafiri, kwa hiyo gari yake imeshafika, taratibu zote zimeshakamilika, tuko nayo kwenye mikono salama ya Medali, na atakaporejea tutakwenda kumkabidhi, naye itakuwa ni shughuli yake maalum ya kumkabidhi.
Atakuwa na shughuli yake maalum. Sawa, semaji, ndani ya wiki moja, wiki mbili hazijafika tuko umekabidhi gari ya kwanza. Tunashuhudia unakabidhi gari nne, inakuwa ni faraja kiasi gani kuaminika namna hii?
Ya, ni faraja kubwa. Ndani ya muda mfupi wa Kampuni yetu tumeweza kupata watu ambao wanatuamini, na ukiangalia ni wateja ambao wanaagiza gari zao kwa mara ya kwanza. Mtu anayeagiza gari kwa mara ya kwanza hana tofauti na mtu anayetafuta mchumba wa kuoa. Anakuwa yuko very sensitive kwa sababu anakuwa anaogopa ogopa, ana mashaka, hana uzoefu. Ni tofauti na konki ambaye anajua tu nikienda sehemu fulani nitaagiza ama nitapata gari. Kwa hiyo mtu ambaye anaagiza gari kwa mara ya kwanza anakuwa kwanza anauliza maswali mengi mno. Anauliza kampuni, anaweza akaamka asubuhi akaenda kampuni, akaenda kampuni, akaenda kampuni, akatoka hapo aliamka asubuhi na wazo la Noah, akafika mchana akabadilisha akawaza Crown, usiku akafikiria IST, asubuhi yake akawaza kuchukua Vitz. Anakuwa na mawazo mengi mengi. Kwa hiyo kitendo cha hawa gari lake la kwanza lafu straight anayefikiria Medali Motors ni heshima kubwa sana kwetu, na tumefanya kazi kwa heshima ambayo tumepewa. Kwa hiyo tunawashukuru wale wote ambao wametuamini. Huyu mnyama atakaporejea tutakwenda kumkabidhi gari yake, maisha yatakuwa bambam. Kwa hiyo wale wote ambao wametuamini, Mungu awabariki sana, na wengine waendelee kutuamini. Medali Motors hatuna mbambamba. Tuna taswira ya uaminifu na tunaishi kwa vitendo taswira hiyo.
Labda kama kuna kitu kingine ambacho natamani kuambia wale ambao wanatamani kuagiza gari na Medali Motors.
Cha kwanza Medali Motors ni uaminifu. Hela yako ukiituma kwetu umeiweka sehemu salama, kama umeiweka BOT hivi, haitakaa ipotee kamwe. Lakini utakachoagiza ndicho kitakachokuja. Siku tulizokuambia ndio siku ambazo gari yako itafika. Ikitokea changamoto ambayo iko nje ya uwezo wetu, tunawasiliana. Hatumkimbii mteja hata litokee shida gani. Lakini ziko zawadi kemkem ambazo tunakuwa tunazitoa. Kama hivi leo tumekabidhi na tumewagea wateja wetu full tank. Lakini huduma zote zinapatikana ikiwemo fire extinguisher, sijui triangle na vitu kama hivyo. Na bado tunakozidi kuelekea huko tunaendelea kutoa zawadi kadha wa kadha.
Sawa, labda kuna gari zingine ambazo ziko njiani zitakabidhiwa hivi karibuni ama?
Yes, kuna mmoja tayari meli yake na karibia, mnyama huyo Toyota Fortuner, muda si mrefu. Huyo ni mtu kutoka Mwanza. Yes, ameagiza, anaitwa Pangani ama Voda. Kwa hiyo muda wowote tukishaitoa gari yake tunakwenda kumkabidhi. Nyingine kama tatu ziko njiani, kuna Kluger, kuna Rabafonyo model. Yani ni mwaka wa makabidhiano.
Neema inazidi kuitembelea Medali Motors.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hakuna cha kusema kingine.